Heavy heavy na Pastor Tony. Sasa kilichotokea Niffer kurudi kwa mume wake nini? Hapa sasa hivi mnamuona yuko busy na mume wake tena mara ya pili. Unajua nini kimetokea? Kaachwa na Pastor Tony. Pastor Tony kaona Niffer zile sifa sifa anamharibia title yake, ndo kumpiga chini Niffer. Na Pastor Tony alipompiga chini Niffer, Niffer akataka kujipeleka kwa Mwamposa. Akaanza kwenda kwa Mwamposa. Yule mke wa Mwamposa si mtoto mdogo naye. Akastuka. Akastuka. Kustuka ndo Niffer kule kwa Mwamposa kukaa hakuna. Huku kapigwa chini na Pastor Tony, huku huyu hamtaki, ndo Niffer kurudi kwa mume wake, ndugu zangu. Ndo Niffer kurudi kwa OG. Na OG vile ana matatizo, hana mbele wala nyuma. OG hizo chati anaulizwa kabisa, ndio kwa nini usiondoke kwenye chat. OG anasema sina pa kwenda, sasa hivi biashara imeenda vibaya, I don't know what to do, najipanga ndo niondoke kwa Niffer. Niffer hapo karudi kwa mume wake, sio mapenzi. Angepiga tu. Yaani hiyo piga huwa angepiga. Alafu Niffer ni mwongo mwongo. Kuna vitu vingi ambavyo yaani nyinyi ni kwamba hampo kwenye app yangu. Mnakumbuka kuna kipindi alikuwa anapostia kwamba yuko UK. She's in UK. Mimi nikapeka kwenye app yangu. She never went to UK, she was in South Africa. Yuko South Africa kwenye mall, ananunulia ni vitu, anadanganyeni yuko UK, yuko London. Huyo ni mtu leo wa kuchangisha pesa huyo. Hmm? Sio hivyo tu. Hiyo saluni yake sometimes anaweka picha, katoa Google za watu wanasukwa, anasema ni kwenye saluni yake. Huyo ni mtu wa kuchangisha watu hela, kwamba useme ni mwaminifu wa kuchukua hela za watu wanachuza maafa, sijui za foundation, sijui za bwana. Niffer ni mjanja mjanja kama wajanja janja wengine. Hmm? Cha kufanya yeye tu afanye biashara zake na watu mnaamua kumsupport, mumsupport, but Niffer sio mtu wa kuchukua michango sijui ya kwenda kumsaidia nani, sio. She's not, hana hiyo honesty. Ni mfanyabiashara kama mfanyabiashara mwingine hiyo, ila hiyo huo uaminifu hana. Yule mtoto ni mwongo mwongo. Mwongo mwongo. Alafu ana dream kubwa ya maisha makubwa ambayo ni yani atafikia maybe baadaye, huwezi kujua. Lakini kwa sasa hivi bado, lakini kwa sababu ana haraka kufika kule, she will do anything. Kwa sio mtu wa kumpa hela wakubwa na kukusanya. No, she's not. Kwa hiyo watu waliompiga vita hawakukosea. Mimi ndo dada wa taifa nawaambia waliokuwa wanampiga vita Niffer hawajakosea hata robo. Okay? Lakini pia tumpe credit yake kwamba ni msichana mdogo kajitahidi kafika mbali, she's hard working, hiyo lazima tumpe. Yaani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. She's hard working. Anachofanya Niffer so many people want to do.